Ex wa Diamond Platnumz ambaye ni bibi Aaliyah ameweza kufunguka mambo mengi ambayo watu wengi hatukuwa tunayajua kuhusiana na bibi Zuchu. Kitu ambacho alichoweza kukisema bibi Aaliyah aliweza kudai kwamba siku zote Zuchu ananipigia simu na kunipatia onyo kuweza kuachana na mume wake. Na mimi kwa upande wangu siwezi kuachana na mume wake, kwani mume wake yeye ndiye ambaye anayenipenda na pia anaonyesha upendo wa dhati kwangu mimi, na pia zaidi ni mwanaume ambaye anavutiwa na mimi kwenye kila kitu. Hivyo inaniwia wakati mgumu kuweza kumuelewa bibi ya Zuchu, kwani Diamond Platnumz ameshaweza kunasa katika mahusiano yangu, na pia nilishawahi kumweleza kwamba Zuchu anatakiwa kuweza kupambana na mume wake na sio kupambana na mimi, kwani mume wake ndiye sababu kubwa ya mimi kuweza kunitongoza, bali mimi sikuwa na muda wa kuweza kumtongoza Diamond Platnumz, bali Diamond ndiye ambaye aliyeweza kunitongoza mimi. Sasa kwa hizi message ambazo alizoweza kunitumia bibie Zuchu kunipatia onyo la kuwa niweze kuachana na mume wake, kiukweli huwa kinaniumiza na linanisikitisha sana. Kuna message ambazo alizoweza kuzionyesha zikisema kwamba hello, Zuchu ameweza kutuma hivyo hello, kisha akamwambia yes, niambie. Akamwambia kwamba wewe ni binti mzuri na unavutia kila mwanaume, lakini nataka nikusihi kitu kimoja, naomba ukae mbali na mume wangu. Na bibia Aaliyah aliweza kureply na kumwambia kwamba mume yupi kwanza, wewe ni nani? Ndipo hata Zuchu alipoweza kujitambulisha na kumwambia kwamba mimi ni bosi wa mke wa, ni bosi wa, ni mke wa bosi wako. Kisha akareply Aaliyah na kucheka sana, kisha akamwambia yaani umeshasema bosi wangu alafu unaniambia mpenzi wangu, mbona unafurahisha sana? Zuchu akajibu akamwambia kwamba naelewa unajua kila kitu kwamba unatoka na mume wangu, hili litakuwa onyo langu la mwanzo na la mwisho kuweza kukupatia, kwani nimeshachoshwa na mambo ambayo mnayonifanyia kila siku. Aaliyah akamwambia ni mambo gani na mume wako mimi simjui hata alivyo. Zuchu akamwambia najua kila kitu. Akamwambiaje? Aaliyah akamwambia kama unajua kila kitu kwa nini unitumie meseji? Kaa na mume wako, ongea naye, kwani yeye ndiye ambaye anayenipenda mimi na mimi siwezi kukataa kabisa kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Bwana, hizo ndio meseji. Meseji zilikuwa zinaonyesha huko zinaendelea, lakini ameweza kufupisha ili tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na hili sakata kubwa ambalo linaloendelea baina ya Aaliyah pamoja na bibie Zuchu. Na kama unavyojua Zuchu akishaweza kukupatia onyo, basi ujue kitakachofuata ni wewe kuweza kutungiwa nyimbo na kuweza kukutagi. Kama tunavyomjua huwa hanaga shughuli ndogo, kwa hivyo tusubirie kwa bibie Aaliyah kitu ambacho kitakachoweza kutokea kwake. Kama tunavyomjua bibie Zuchu yakishaamua jambo lake ameweza kuamua. E bwana, nikusihi kitu kimoja, kama ndio mara ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa, hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.